Jahazi TV.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Vikosi Maalum vya SMZ Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa amewataka viongozi pamoja na wananchi kuwajali na kuwaenzi wazee ambao wanaishi katika vituo mbalimbali vya kulea wazee. Ameyasema hayo wakati alipowatembelea wazee hao katika shamra shamra za sherehe za Mapinduzi huko Sebleni, wilaya ya Mjini Magharibi Unguja. Amesema wazee hao wengi wao walikuwa ni miongoni mwa waasisi wa Mapinduzi, wanatakiwa kuenziwa pamoja na kujaliwa kama mwendelezo wa muasisi wa Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Abeid Karume ambaye alikuwa ni rais wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Kitwana amesema kuwa imani ya pande zote mbili ya Dr. Samia Suluhu Hassan na imani ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wataendelea kuadhimisha kumbukumbu za Mapinduzi ya Zanzibar ambayo yalifanyika mnamo tarehe 12 Januari 1964 chini ya Jemedari Abeid Karume. Katika ziara hiyo pia kulikuwa na zoezi la ufanyaji usafi katika wilaya hiyo. Lengo kuu ni kuweka mazingira mazuri na kufanya nchi iwe na muonekano mzuri kama nchi nyingine. Upande wake, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Mohamed Ali Abdallah amesema tangu kupata kwa uhuru wa Zanzibar ni miaka 62, hivyo wanatakiwa kuyaenzi matunda hayo kwa kudumisha amani na utulivu nchini na kuunga mkono waasisi wa mapinduzi na kutoa zawadi kwa kuwafariji waasisi hao ambao ni wazee ili kuwaenzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mapinduzi ya Zanzibar yalifanyika kwa dhamira na nia maalum, na walioshiriki katika mapinduzi haya wakiwemo wazee wetu. Wengine katika wazee hawa wameshatangulia mbele za haki, wengine waliumia na wengine wana ulemavu mpaka leo kwa ajili ya kugombania na kupigania nchi hii. Wazee hawa lazima waweze kuenziwa, kutunzwa na kuendelezwa. Na hii ndiyo dhamira ya mapinduzi hasa ambayo ilivyo. Lakini wakati tunaendelea huko, hebu kidogo kundi la hamasa tusimame kidogo. Sisi tunachukua beti ya mwisho. Mwisho wa mwezi wafanyabiashara wote watafunga maduka yao, tunaingia mitaani kufanya usafi mpaka saa 2 za asubuhi. Kwa hivyo hii tutaziachia sherehe za mapinduzi zende, tunaanzia hapa na tunaendelea huko. Kwa hivyo kila Ijumaa mosi ya mwisho wa mwezi, wazee wangu, masheha, madiwani, manispaa wetu, tuhakikishe kwamba Ijumaa mosi ya mwisho wa mwezi tunaingia mitaani kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi na salama ili kulinda na kuendeleza mazingira yetu. Baada ya hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana. Na
Anza zoezi hili la usafi kuanzia kwa Biziredi kule Mwembeladu. Tulipangiwa kuanza hapo kuendelea na maeneo mengine ambayo nayo tumewapa wenzetu wengine, wako mawaziri wenzangu kwenye maeneo mengine mote humo Unguja na Pemba, kuhakikisha nchi yetu moja ambayo spirit ya mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume ilikuwa moja ni kuweka mazingira yawe mazuri, yawe bora, yawe na beautification nzuri, tufanane na nchi nyingine duniani. Kwa hiyo leo tulichokifanya cha kwanza kabisa kuona kwamba tunadumisha na kuyaendeleza mapinduzi matukufu na kuyaenzi miaka 62 tukiwa tumeishi kwenye kauli mbiu ya wazee wetu, waasisi wetu hawa, Mzee Abeid Amani Karume. Lakini pia viongozi wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi, nyote mmekuwa mashuhuda kwamba amekuwa muumini namba moja ndani ya serikali hii na ndani ya nchi ya Zanzibar kuona kila pahali panakuwa pako safi. Tumpigie makofi mengi Dr. Hussein. Kwa hiyo leo tulichokifanya, tumeenzi mapinduzi yetu miaka 62, lakini tumemuenzi rais wetu muasisi Tumemuenzi rais wetu, muasisi, mzee wetu, babu yetu, kipenzi chetu, Mzee Abedi Amani Karume. Lakini pia tumeishi kwenye maono na kumuenzi rais wetu wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi na Daktari Samia Suluhu Hassan, kwani wao wamekuwa vinara kwa karne hii tulionayo ndani ya uhai wetu kuyaendeleza yale ambayo wazee wao, babu zao walianzisha, na sisi vitukuu na wajukuu tunaendeleza. Hongereni sana. Awi tukasema pamoja na usafi, kama tunavyojua siku zote watoto wa mjini wanajiongeza. Tukasema katika kumwenzi mzee wetu na kuyaenzi mapinduzi, leo pia iwe ni nafasi katika suala la usafi wetu, mazingira yetu, tupate wasaa pia wa kuwa angalau na dakika 10, 20, nusu saa kufanya vijikazi fulani na vijimambo mambo na wazee wetu wa pale Sebleni ambao wao hasa uasisi na mnasaba wao unatokana na mzee wetu Mzee Abedi Amani Karume. Tuwapigie makofi sana wazee. Nimeambiwa hapa Sebleni kwa sasa tuna wazee wetu hawapungui 57, lakini nikaambiwa 57 40. Hii ni dhahiri kwamba viongozi wote waliopita awamu kwa awamu mpaka leo tunaendelea kuwakuta wazee wetu wapo hapa wazuri, tena wengine ukiwaona wamesimama, mtu unaambiwa ana miaka 70, 80, lakini sasa hivi ukimsimamisha hapa anaweza akafanana na kijana wa leo. Basi nataka niseme awi leo jambo letu kubwa lilikuwa hilo, na niwashukuru wote na kuwapongeza wazee wetu wote 57 ambao wapo kwenye vituo tofauti kwa jumlisha, na wao kushiriki na sisi jambo hili, kuwa tuko pamoja. Na kwa kweli tunaamini kwamba kukuoneni nyinyi wazee wetu hapa, kwa sisi vijukuu na vilembwe ambao hatukumuona mzee Karume, tunapata historia yake nzuri. Leo hakuna kijana atadanganywa vinginevyo. Kukuoneni kwenu nyinyi, tunaamini kwamba mzee Karume fikra zake zipo na yeye yupo. Nachoweza kuahidi wazee wetu, nyinyi tutaendelea kuwaenzi, tutaendelea kuwatuza kama vile ambavyo waasisi wetu wa mapinduzi, tukiwa tunaelekea miaka 62 ya mapinduzi matukufu yanavyoshamirika. Basi kwa kuwa leo sio siku ya story sana, nichukue nafasi hii tena kuwashukuru nyote mlioandaa, uongozi wa mkoa, wilaya, manispaa, jiji, lakini na viongozi wa makundi yetu ya hamasa mbalimbali.
Jahazi TV.